So ulikuwa unanishika shati bure.
Acha kupigana bro. Acha kupigana.
So unataka aje? Unataka
Acha kupigana.
So ulikuwa unanishika shati bure.
kunipiga tena, si ndio?
Acha kupigana.
Unataka kunipiga tena, si ndio?
Acha kupigana. Acha tuongee kama mandugu.
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga sasa ndio muonyeshe wewe ni mwanaume vile ulisema, si ndio?
Acha tuongee kama mandugu walai.
Zi.
Mtoke kwa barabara.
Si unipige basi, kuja, kuja nipige.
Mbona ulikuwa unanishika
Msipigane.
Bro, wacha nipige, wacha
na boli
Jepson.
nipige, aonyeshe, si unaona namprotect.
ilikuwa yako?
Ama
Mimi siwezi fight.
Wewe nipige.
kidogo ni waache.
Ni kwa sababu sitaki, basi chapaneni hivi alafu niwaambie mchapane nyinyi wote kwa sababu mnajiona nyote ni wanaume.
Ama kidogo ni waache.
Chapaneni basi.
Yes.
Kumbe tulikuwa tuliendanga tushaenda party na Sailo. So maybe a shit happened, I don't know.
All right. At least umejaribu kuclarify.
Lakini tushaikulana na mfalme, hiyo naye siwezi ficha.
Lakini sasa leo kama mlikulana ni maybe time mlikuwa kwa party mkalewa mkarudi.
Maybe kwa party, and I don't.
Yeah.
Akaniambia anakaa, unaona? So juu alikuwa ananitrust, akaniambia nimuendee airport, unaona? Nikamwendea airport, ilikuwa kitu 4, ilikuwa 4 am. So vile nilimwendea tukakuja, tukaenda kwa nyumba yenye nilikuwa naishi, yenye alikuwa ananitumia pesa. Tukaishi huko for 3 months.
Hey, Chineke. Hii.
Baada ya kukaa kwa umesema 3 months.
Miezi 3 months. So hiyo 3 months hatukuwahi fanya kitu mbaya naye.
Mary uko hapa?
Si ameshakwambia nilikuwa kama like bro.
Mlikuwa mnakaa kwa kitanda moja vile umesema, ila kila mtu alikuwa analala mwingine kichwa juu, mwingine chini.
Sometimes nilikuwa nalala sitting room kwa kiti, unaona.
Okay.
Si ameshakwambia mimi nilikuwa kama bro, unaona.
No, ulikuwa unakula 50,000.
Sasa bro, unaweza pea je sister yangu mimba sasa surely?
Sasa ulize swali.
Lakini kwanza ngoja, unakubaliana wewe ni brother yake?
Okay, like yeye alikuwa ananichukulia mimi kama bro wake, but mimi sikuwa namchukulia kama bro, unaona. Yeah, vile alikuambia.
Sasa niulize swali. Jameni, jameni, jameni. These two people ni wale watu wamejikusanya pamoja wacheze na akili yangu, una get, mimi ni walelee. By information that cannot work with me.
Okay, in short ni udema atuambie hiyo ball ilikuwa ya nani?
We.
Hapana, hapana bro, hii ni kitu imechorwa hapa.
This guy over here.
Ah ah.
Alafu
Buda.
bro,
Hii story tulimaliza. Mimi sasa tena
so ulikuwa unanishika shati bure.
Acha kupigana bro. Acha kupigana.
so unataka aje? Unataka
Acha kupigana.
So ulikuwa unanishika shati bure.
kunipiga tena, si ndio?
Acha kupigana.
Unataka kunipiga tena, si ndio?
Acha kupigana. Acha tuongee kama mandugu.
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga sasa ndio muonyeshe wewe ni mwanaume vile ulisema, si ndio?
Acha tuongee kama mandugu walai.
Zi.
Mtoke kwa barabara.
Si unipige basi, kuja, kuja nipige.
Mbona ulikuwa unanishika
Msipigane.
Bro, wacha nipige, wacha
na ball
Jepson.
nipige, aonyeshe, si unaona namprotect.
ilikuwa yako?
Ama
Mimi siwezi fight.
Wewe nipige.
kidogo ni waache.
Ni kwa sababu sitaki, basi chapaneni.
Ama kidogo ni waache.
Hey.
Siti wachapa.
Yeye anipige.
Ladies and wait a minute.
Huyu
Ladies and gentlemen, this is one family.
Yeye anipige. Vile anataka. Vile anataka kuprove yeye ni mwanaume.
This is Mary's family. So ni
unajua
Sasa kwa nini ananishika?
waache pale kidogo, kama mnataka kupigana mpigane.
Kwa nini anatoka anakuja kunishika shati hapa?
Zi, mbona ulikuwa unanifight hapa?
wewe unauliza kama anataka kukupiga, si ndio? Na unakasirika nikimtoanisha.
Si ndio?
Fanyeni aje?
Hapana, wacha afanye aje ya moyo wake.
Unajua imagine naweza simama hivi alafu niwaambie mchapane nyinyi wote kwa sababu mnajiona nyote ni wanaume. Chapaneni basi.
Yes, wewe
So
Hey.
fanya moyo wako.
unataka wapigane?
Yes.
Sasa huyu namtoanisha, huyu anasema namdefend.
Hapana, hapana.
Anauliza mbona namdefend?
Si ndio?
Kwa sababu sitaki mchapane.
Mbona ametoka pale na kuja hapa? Wewe
Sawa.
Zi, okay.
Mshike shati.
unataka kuprove buda wewe ni mwanaume kwangu, si
PL.
Sio hivyo,
ndio?
Acha nifanye hivi.
like si ulikuwa unataka kunifight ati ball ni yangu nakataa.
Wapi?
Fanya aje?
Sio
Sailo fanyaje?
Hiyo ni kitu mimi si
Mshike shati ni mdefend.
hiyo kitu huwezi add up.
Mshike shati ni mdefend.
Sikiza, hiyo kitu mimi siwezi buy. Mbona why?
Sikuja basi akushike shati ni kudefend.
Sikiza, mimi mmenisumbua mimi mmenisumbua
Juu nasikia vibaya nikimdefend. Wacha kushike
zi, fanya
ya kutosha.
shati ni kudefend.
aje in short, si ameshasema like ball ni yako, si ndio?
Sikiza.
Mshike shati ni mdefend.
Na sikia.
Bro, nataka hata wewe unisaidie story i add up.
Hakuna kusaidiwa, ameamua.
Najua mimi nimeshtuka ya kwamba Mary mwenyewe amesema ya kwamba huyu ndugu wako innocent na boli ni yako bana.
Sasa mimi hebu niulize, mbona Mary, basi nataka nikuulize so, kwa nini ulinidanganya ati baba yako ndiye amekuendea airport na wewe ndiye alikuendea?
Nilishamwambia hapa I'm innocent.
Why?
Babangu
Lakini Mary pia
Why?
alinikujia na hata huyu alinikujia.
umedanganya, lakini umedanganya ukasema ya kwamba
Mbona ulinidanganya kwa nini alikuendea airport na huyu jamaa amesema tu kinaga ubaga ya kwamba yeye sasa, unless one of you is lying, ndio nakwambia hii ni karata ya uongo.
Unataka tupigie babangu simu? Nimekuuliza tu swali. Unataka tupigie babangu simu?
So ngoja niulize swali moja.
Sikiza.
Babako nishaongea naye labda. Unajua huwezi jua mimi nikifanya hizi vitu naenda mbali, nafikiria mbali.
Yeye mimi sinaweza mpigia simu aongee hapa hivi live on camera.
So swali ni kwamba, swali si babako uliniambia anaishi Nairobi na wako na mamako?
Ah.
Sawa, tutawapata, tunajua hii kitu lazima tutajua inakwenda vipi.
Aha.
Wewe umedanganya ukasema huyu jamaa kukujia airport. Na hapa amekuuliza, amejieleza, ukakubali ya kwamba indeed Sailo alikuja airport.
Hakunikujia airport. Hakuna place nimesema Sailo alinikujia airport. Hakuna place nimesema Sailo alinikujia airport.
Bro, unasikia sasa? Huyu anataka kunipiga juu nilimwambia ukweli mimba ni yake.
Nilikujia na babangu.
Unajua ukweli inajulikananga mchana.
Zi, yeye amesema.
Ye mwenyewe alisema alimwendea hapo airport, si ndio?
Airport.
Huyo alinidanganya baba yake ndiye alimwendea airport.
Okay, fanya aje?
Na saa hii sasa okay, between
Sikiza. The issue si ya kumkujia airport, unaona?
nani anadanganya hapa sasa?
Issue ni ball ni ya nani, unaona?
Sasa hapa si kuna kitu kama wanadanganya hiyo mchana peupe.
Zi!
It means kuna kitu kingine wanadanganya.
Hakuna.
Ndugu yangu Levin,
Yeye mwenyewe ameamua ball
Mbona usienda hapo
naomba
ni yangu.
hivyo?
usaidie director mwingine kamera bana, ukuje unisaidie hapa kidogo bana.
This thing iko hivyo vile iko. Iko hivyo vile iko buda.
Hakuna bro.
Na sasa wewe umetoka hapo unakuja kunipiga juu nilikwambia ukweli.
Acha kukataa. Zi, kitu inaniuma ni ulikuwa unanifight hapa kitu yenye.
Levin, Kuna ngoja mabro.
Mimba ni yako.
Kuna vile nimeona ujanja fulani hapa kidogo.
Aha.
Nataka niongee na Mary kando ya kamera. Sawa, alafu nitakuja. Kuja Mary.
Ah, mimi acha nikaa hapa mandume wasigongane hapa.
We?
Hii ni uongo bro, hii ni uongo.
Cheki, cheki, unacheki. Si wote ni wanaume, si ndio? Unasikiza, sisi ni wanaume. Najua tunakuwa na differences. Like wanaume tunafaa kupigania dem. Hatufai kupigania dem.
Sasa mimi niambie ujamaa.
Mi sija fight. Kitu inaniuma ni alikuwa ananishika shati like ati nikubali ball ni yangu.
Basi umenishika. Wewe si ndio ulianza tu, wewe ndio ulinianza hapa na vitina.
Dem amekuja hapa amesema ball ni yake. Unaona? Hii ndio inaniuma. So ulikuwa unanifight kitu yenye ni wewe ulifanya bro.
Sasa
Okay, so iko hivi, wacha niwaambie.
Kubali.
Hii kitu si ni wanaume tunakaa chini, tunaelewana, tunajua on how to solve this thing. Unaelewa? Mistakes na happening kwa life, watu fanya makosa, watu pigana. Unasikia watu huko nje wanakutananga wanaume wanapigana wanatoana meno. Si umesikia story kama hizo?
Yeah, lakini mimi siwezi fight.
Mbona nyinyi mtake happen kama hiyo?
Sasa anakataa hawezi fight na amenishika mashati.
Wacha nikuulize bro. So wacha niwaambie, that's not a good thing bro. Mademu ni wangapi wako hapa nje?
Sikatai wako wengi.
Unajua kwanza this Kenya nasikianga ladies are twice as men.
Ni sawa tukatai, wapo wengi, lakini kuna wale wenye wadhamana, una get?
Wako dhamani.
Kumpata wadhamana ndio shida, una get?
Ndio shida.
Na sasa mwenye nilikuwa naye Mary sikatai alikuwa wadhamana, lakini these fellas walimconfuse. You know ladies wanakuwa confused easily. So these fellas wakafanya nini? Wamconfuse. So wakati wameona hii kitu imekuwa serious, na Mary kwa akili yake akijichunguza alikuwa anajua ya kwamba mimi na yeye niko serious, ndio maana anataka kuniwekelea hiyo bo.
Bwana.
Hii ni kitu wamechora. So unasikia huyu bro amesema sasa aje alimuendea airport.
So wacha nikuulize.
Manzi si amekataa.
Mary, after mwachana na Mary, yote mnaachana na Mary, Mary alienda for how long?
Okay, si tuliachana Mary akaenda majuu. Akaenda akafanya, akakaa majuu akamaliza kazi, si ndio? Sasa hiyo time yenye anarudi akaniambia nisimwende. Una get airport. Juu mimi niko shule, sikiza, sikiza.
So the question is, the question,
Akaniambia kuna shughuli anaenda kufanya for like 3 months to 4 months. Akimaliza hiyo shughuli ndio tumetoka shule, ndio ni move in, ndio tukuje tupatane vizuri. So pia mimi time nilikuwa naenda kufanya exam, si nikamwambia ni sawa. So kumbe hiyo miezi nasikia tu walikuwa wanakaa brothers na sister hapa. Sasa swali ni mbona ndanganya ameenda kwao na ameenda kukaa kwa huyu as friends?
Na so ulisema alikuja alikaa huko for 4 months.
Sikiza, by the way, hebu ngoja, hebu ngoja hapa bro. Ni kumaanisha kuna kitu hawa watu wanatuficha. Maybe huyu jamaa anamcover, kuna vitu dirty walikuwa wanafanya hapo. Kama bro, sikiza, nataka uniulize kama ni ukweli hakuna kitu mlifanya. It means hapo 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 mahali mlikuwa mnakaa kwa hiyo nyumba alikuwa anakulipia na mlichukuana, kuna kitu fishy ilikuwa inaendelea hapo.
Nothing.
Sure.
Okay, so wacha nikuulize.
Yes.
Since atoke majuu alimaliza period ya how long hapa in Kenya before meet?
4 months and a half.
4 months and a half. Na tuseme in that period haukuwaifanya tendo, oh, meaning kama mjaipatana, meaning hamkuifanya penzi.
4 months and a half. Hatukupata sasa hatukupatana.
Na huko alikaa more than 9 months huko Norway.
Wapi hapo? Norway alikaa usikiwa na vile anadanganya.
Alikaa one month huko.
By your information.
Mi okay, si nimekuambia aje information yangu tulichat na yeye online.
Sasa hapa ndo kuna kizungumkuti.
Sikiza eh. Mwezi moja tulikuwa tunajuana na yeye hiyo, unaona, akiniambia like ako na mfalme, unaona. But si umesikia vile alisema alikuwa anataka close friend yenye ilikuwa mimi, si ndio? But mimi sikuwa namchukulia hivyo. Mimi nilikuwa nataka kwe demu wangu, unaona. Juu vile alikuwa ananitumia do, unaona.
So by your information,
So akamaliza one month kuisha, akakuja, unaona.
Ebu msimame, msimame tu vile msimame, niulize Mary kitu moja,
Vile alikuja.
ngoja, by your information
msijaribu kupigana. Sawa, ama kuja tuende na wewe, kuja tuende na wewe. Mary, ulikaa Norway for how long?
For 4 years, lakini nilikuwa nakujanga bado huku. Nilikuwa nakujanga
So after kuja Kenya, after kuja Kenya na kurudi ulimaliza period ya how long?
a month.
A month.
Eh, nilikuwa napatiwa holiday a month.
Oh, sawa. Okay, sawa. Kuja bro. Nishaelewa sasa. So meaning one month, one month.
unaelewa? Na hiyo time yenye alikuwa anakuja, mimi nilikuwa ananiambia saa hii yenyewe huwezi west utoke shule nini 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 nini.
Sure.
Juu wewe tu tutapata.
Sasa hii story utafanya aje tujue ukweli? Juu naona kila mtu anajaribu kujitetea into her best, into his best, na kila na yeye anajitetea into her best.
Ukweli iko hapa buda. Ukweli iko hapa. Ukweli kweli. Ukweli iko hapa. Hawa watu kama ni mafriends vile wamesema. Una get? Na kama ni hivyo ukweli bro.
Kama hiyo ball si yako, pole kwa kukuwekelea, lakini nataka tu mseme tu kweli. Mimi mnitoe kwa hii ngori, mnitoe kwa hii mtego. Kuna mtu hapa katikati walikuwa wanafanya mess hapo katikati hapo kwa hiyo nyumba, kwa hiyo miezi 3, sikudanganya.
So
Wewe chunguza.
Si ndio maana mimi nimewaambia, mimi nimewaambia tuende DNA.
Wewe chunguza.
Ulisema ukiwa pamoja na yeye hukuwahi fanya na yeye tendo lolote.
Hatukuwahi chochote. Si amekwambia I was like a brother kwake, unaona? So ndio maana mimi nilikuwa naambia like mimi nilikuwa nataka akue demu wangu, but akaniambia anataka mimi like mimi ni kama brother yake, umeona?
Yeah.
So ndio naambia 3 months hatukufanya chochote. Like huyu akubali mpaka ananishika anataka kunifight.
Yeah, that's it.
Akiniambia nikubali ball ni yangu.
Unajua, do you know the reason tumekuja hapa kwa kamera? In order to solve these things. Elewa?
Ai, mimi nimechoka bro.
Sisi kama wanaume, unasikia?
Mimi nimechoka bro.
Ndio maana tuko hapa, we solve these things like to avoid vita.
Mimi nimechoka.
Vita is not a good thing.
Mimi
Hata
Hii kitu
nimechoka.
mi huwa nafanya loyalty test na vitu mingi zinapatikananga ni vita.
tushamaliza.
Mimi nashindwa kuelewa. Eh? Mimi nashindwa kuelewa. Haifai vita kabisa.
Mimi nimechoka bro. So the thing hapa is
The thing ni Sidem amesema ball ni yako.
buda, nataka tu uelewe. Mimi vile nimekuelewa.
So
Atadanganya aje?
Mimi vile nimekuelewa.
wacha niwaambie.
Ah, sikiza bro, mimi vile nimeelewa huyu jamaa. Nimekuelewa na nimesema pole kitu ya kwanza. Lakini pia wewe nataka unielewe.
Bro, umesikia amesema pole, umekubali kwa kushika shati.
Mimi nakubali, mimi sina chuki na yeye.
Na nataka unielewe hivi pia.
Chuki ilikuja hapa juu ya maneno yake.
Nataka uelewe hivi. Hii nyinyi nataka tu mseme tu kweli. Buda, niko ina mess. Wewe sema tu kweli. Kama kwa hiyo nyumba yenu yenye alikuwa anakulipia alikuwa na plans buda, wewe tu sema tu, wewe ni mwanaume bwana, saidia mwanaume mwenzako.
Hakuna plans.
Ai, hii story tu hapana.
Hii story ni tricky.
Hii hapana. Hii sasa
Guys, kama unawacha hapo kindly, you can just give out your advice.
hii sasa hapo.
You can give out your advice. You can give out your advice. So tafadhali msimame tu hivyo.
Beti karibu naisha.
Ah, iko sawa.
Naisha.
Yeah, iko sawa. Yeah. So I don't know. Ambia Brighton betri inaisha harakishe. To make sure tumesolve this thing na tukamaliza. Mary, ambia Brighton harakishe betri inazima, so we make sure tumemaliza hii kesi hapa. Tusiache vitu zikiwa hanging hapa. Si ni wanaume, tumepitia those things, tumepitia hizo long hizo vitu ni mashida, so we should avoid ni.
Hiyo watu waseme tu kweli, mimi nijitoe kutu wa ngori, afu nibaki tu nikiwa salama kabisa juu mimi ile vitu ni
Mimi nishawaambia information yote. Tumekaa na yeye 3 months, nothing happened. Amekuja hapa yenyewe amesema ball ni ya huyu. Sasa tena ameanza kuruka. Unaona ile kiburi alikuwa nayo imeisha. Juu alikuwa anataka kunifight, nikubali kitu sikufanya.
Amekuja hapa.
bro, kusema ukweli, si wewe ndio ulinishika shati wa kwanza.
Wewe ndio ulianza kuniudhi.
Mimi nilikwambia ukweli.
Unajua mimi kitu na hate ni ile unaniekelea kitu sikufanya.
Na pia mtu akikuudhi si ati unamshika mashati. Hiyo ndio kitu naku advise. Na wewe si ndio umebreak tu distance kutoka hapa hadi hapa, si ni kweli? Sasa mimi ningekaa tu ninyamaze tu nivunje.
So okay, mi the thing is awambia ni what has happened has already happened. Sawa? Sisi ni wanaume. Hii kitu tunafaa kusolve ki wanaume. So let's not fight. Sawa? Tukae chini tuongee kama watu wakubwa, tujue that like this case tutaitatua vipi. Sawa?
Hiyo ndio the only solution na huyu jamaa aseme ukweli.
Najua naelewa the feeling mtu anaweza kuwa nayo.
Ashaomba msamaha, mimi nimemsamea.
Na useme tu ukweli.
Na story ya ball mimi sijui.
Sasa sema basi, huu sema ni nani?
Dem mwenyewe ashamaliza. Mary amemaliza, amesema like ball ilikuwa yako.
What if tupate kuna mtu mwingine huko nje alicheza kama yeye?
Yeah, maybe kuna mtu mwingine huko nje but ananiekelea mimi ama kwanza amekuwekelea wewe si mimi.
Unajua inaweza kuwa nyinyi mko hapa wawili mnapigana na mjui chanzo ni kipi.
Ndio sasa nataka uniambie huyo mtu ni nani?
Sasa mimi nitajuaje? Nitajuaje?
No, so ni sawa tu.
Ah.
Sawa tu. So mimi kusema tu kweli bro, mimi wacha tu niende hivi ninase stress zangu na you guys, wewe ni best yake. Si nimesikia amesema ni best yake. Mu advice ya nini vizuri. Mimi kusema mimi nimekwambia kama sikiza.
Si unaenda kuwa responsible.
Hapana, mimi nimekwambia kama mwanaume, nataka pia unisikie. Mwanaume akikwambia amekwambia. Una get? Mary sikatai ako na pesa, si ndio? Na angenisupport mahali anaweza, unaona? But ukisikia nimekataa hiyo majukumu, si ati nimekataa juu nilipeana nikakataa, singekataa. After all hakuna kitu ningeprovide kwa hiyo mimba. Una get? Yeye tu kitu alikuwa anataka ni mtoto akue tu na baba yake.
Director Levin. Huku kunaungua, huku kunaungua.
The thing is ni hiyo.
Eh?
We have a solution, bro.
Ah, solution ipi?
So mimi singe
Mary, nimejaribu kuongea naye kama mtu mzima pale, tumesikizana kwa kitu kidogo. Wakati walikuwa nakaa na huyu jamaa, wamekaa naye kuwa, unajua ameniambia vitu zingine hawezi weka kwa kamera.
Kuna wale watu ambao wanamchukulia kwa njia ambayo si maridadi, wanasema ya kwamba kwani Mary ana date watu watatu at the same time. Amejieleza akasema ameamua ku open up. Eh? Mary, sitaki nikuongelelea jamani. This is your field.
Shikilia hapo.
Director, naomba urudi pale nyuma usaidie yule mwingine. Anjibu, kuna jambo ambalo unaweza taka kuambia wetu? Eka bagi chini alafu ukuje.
Yeah, so iko hivi. Mbona unatingiza kichwa? So iko hivi.
So uko sure hiyo ball iko?
Niko na ball.
Levin, Mary anahakikisha akisema ya kwamba jamani ball anayo. Sisemi kitu.
Niko na ball. Si mlifanya test na mkaona niko na ball.
Tuliona, yani ni ile yani kuconfirm kweli kama mambo yameharibika pale. Unajua nyinyi wanadada wa siku hizi hatuamini, eh. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia pale.
Yeah, so mimi venye naonelea, sababu still tukiwa na Sailo tulikuwa tunaenda parties, obviously siwezi jua what happened. Yeah, so for now naweza suggest hizi vitu ni complicated. Tungoje mtu hii azaliwe, at least DNA ifanywe.
So yourself you're not sure the father of the kid ni nani yani.
Lakini mi niko sure kabisa ni huyu, lakini juu yeye anaona like si hivyo, juu nimemwambia like tulikuwa sometimes tuna chill na Sailo. So acha basi tungoje mtu hii azaliwe, DNA ifanywe, na still naweza peleka kwa babangu mwongee naye msikie nani alinitoa airport.
Alright.
At least to convince this soul over here, babangu ndiye alinikujia airport. Yeah.
So ladies and gentlemen over here, sijui mahali una watch hii kitu kutoka. Kwanza acha niwakumbushe pale jamani, subscribe to my channel tufike 100,000 subscribers. Hapa Mary amesema ya kwamba okay, kwa in short terms to clarify this, amesema ya kwamba yeye mwenyewe juu jamaa amekataa mimba si yake, na kuna vile yani ambavyo anaona kidogo kuna confusion, kuna complication inaonyesha ya kwamba anyway, sisemi, siwezi, I can't mention the exact words zenye ametumia hapa, lakini wajua yeye mwenyewe amesema. So amesema tungoje DNA. Huyu jamaa kuna stress.
Itakuwa mzuri.
Huyu jamaa kuna stress, unajua hivyo? Sailo.
Hajaniambia.
Eh?
Mi niko sawa juu najua nothing. Nothing. Juu nishaambia huyu jamaa tukiwa na yeye hatukufanya chochote for 3 months. But alikuwa ananifight hapa akiniambia nikubali. Unaona? Huyu Demsi amesema ball ni yake. Alafu sasa how comes tena?
Sasa acha hii kitu ni imeisha.
Shughuli alikuwa nayo imeisha.
Hii kitu acha niache pending. Huyu dem amekataa, amesema ball labda inaweza kosa kuwa ya huyu. Na ikikosa kuwa huyu kidogo inaweza kuwa ni yako. Ama alikuanga bro, huyu dem ako na hela bana.
Kuna mtu alicheza huko.
Ama kuna mtu alicheza, kuna mwingine. Juu wakati tulisoma hizo messages kwa simu, kwa channel ya yule mtu mwingine pale. Huyu alikuwa na cheat na wewe mbaya sana, messages ambazo zilikuwa pale ndani za kutamausha.
So sasa ndio nakuuliza, hebu niambie sasa watu watakuwaje mabeshte na vile mliona messages.
Messages. Anyway guys, no, wait a minute. Hata hii kitu nataka nimalizie sasa hivi, naona giza inaingia jamani. Nataka nitoe mmoja mmoja. Bro, nataka nitoe mmoja mmoja. Wewe ndo nataka nitoe kwanza mfalme.
Mimi kusema kweli, mimi wacha tu nienda kusema tu kweli. Naenda mbali. Masaibu yenye yananingoja ni mingi kuliko haya yenye mnaona hapa. So mimi kitu naweza kuambia, we sasa tuliza tu akili. At least usipata complications zingine zenye hazi make sense. At least
Acha kusolve hii kitu bro. We enda upande pikipiki uende zako bro. Wewe bro, unaenda njia gani kaka? Sitaki mpatane kwa njia. Unaenda hivyo? Naomba uende, si umetokea hii side eh? Wakati tulipatana umetokea. Hapa ndo unaishi? Sawa sawa bro, wewe tutapatana wakati mwingine.
Sasa.
Acha yule aende. Mary. Mimi sikudanganyi. You're just like my sister. You're complicating things. So hauko sure mimba ni ya nani, si ni kweli? Sema tu ukweli. Hata kama na rekodi kitu naweza enda nitoe pale kwenye, sema tu ukweli. Hauko sure mimba ni ya nani?
Acha tu tungoje DNA.
Tungoje DNA, lakini kuna vile hauko sure ni ya nani sana, sio?
Tungoje tu DNA.
Najua nataka director hata kurekodi hiyo kitu. Hebu niambie, hata nimetoa simu. Hauko sure mimba ni ya nani, si ni kweli?
Imagine niko sure ni venye nataka kunini that soul, convincing that soul.
Asha cut. Asha cut. Hebu niambie sasa. Hii simu yangu iko na lakini mimba ni ya, kuna vile yani hujielewi, si ndio?
Eh? Na ni mimi. No, si nimekwambia tulikuwa tuliendanga tushaienda party na Sailo.
Mimba.
So maybe a shit happened, I don't know.
All right. At least umejaribu ku clarify.
Lakini Tushai kulala na Mfalme, hiyo naye siwezi ficha.
Lakini Sailo kama mlikulana ni maybe time mlikuwa kwa party mkalewa mkarudi.
Maybe kwa party, and I don't know. I can't remember.
Like nikuulize, kuna vile haukujielewa vizuri wakati ulitoka party.
Aha.
Yani uli feel like you're not normal the way you used to be. Labda Sailo alikupitia.
Maybe, I don't know.
Maybe.
Or maybe the drinks zenye nilitake, so sijui.
Yeah.
So tungoje tu DNA.
So unajua umefanya hii kitu nikamalizia hapa randomly, hata sijaambia mafans pale thank you for watching nini nini. Anyway, wewe ndio upande pikipiki. Thank you for coming. Nitakutafuta nikikuhitaji. Nataka nipate mzazi wako pale, wazazi wako wawili, alafu tujue itakuwa vipi. Thank you, tutapatana wakati mwingine. Sijui yule jamaa kama ameenda.
Unajua nimerekodi chini ya maji.
Umerekodi?
Niko chini ya record.
Nataka tumalizie tuambie mafans thank you for watching. Huyu demu hajajua, anajua anatupima sana.
Amesema kitu kingine yenye inaweza kuwa helpful. La sheshe.
Si, amesema wakati alilewa alichangamka. Record record, amepanda pikipiki. So guys, tumecheza kama sisi, simu nilikuwa nimeweka hapa na kuna mtu ambaye amerealize kama tumefanyia kitu. Mary mwenyewe ni kama amechanganyikiwa kiakili. Amesema ya kwamba wakati walienda party kuna vile ambavyo hakujielewa. Sailo alipitia hii mali. Swali kuu ni kwamba mimba ni ya nani? Sailo, Mfalme ama Karau? Lakini Karau nasikia wamemkanyagia chini. Anyway guys, keep on subscribing at BrightonTheePL and sure tumefika pale 100,000 subscribers and thank you for 50,000 subscribers jamani. Nikiangalia hivi ambavyo nimeguza hiyo 50,000, that is a very big milestone jamani. Nakanyaga hivi sasa naelekea 100,000 subscribers. And sure pale umefika kwa Angie B. Angie B nani asiyemjua? Angie B ni mpenzi wangu pale bana. Mimi niko loyal. Sijui kama tutaachana lakini hatujafanya nini? Hatujaachana. Kazi fresh hapa nakwambia, nyuma ya kamera imefanywa na mtu ambaye anajulikana kama LevyneTv. LevyneTV ako 43,000 subscribers, anaelekea 50,000 subscribers. Finya hiyo kitu, kanyaga hiyo kitu, alafu tusonge kwa njia ambayo ni fresh zaidi. We thank God for kutuallow tumefanya hii kitu, tumemaliza, so tunataka kusonga zaidi. Simu yangu ya kurekodia ndo hii nilikuwa nimeweka chini ya maji. So big up guys.